Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hapa ni DW24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mjumbe maalum wa utawala wa Rais Joe Biden nchini Haiti amejiuzuru kwa kupinga kile anachosema kufukuzwa bila kujali utu kwa wahamiaji wa taifa hilo pindi wanapoingia nchini Marekani. Haiti ni nchi ambayo imekumbwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe na majanga mbalimbali, maafisa wamesema siku ya Alhamis. Daniel Fort aliteuliwa kwenye wadhifa huo mwezi Julai kufuatia kuuawa kwa Rais Jovenel Moise. Hata kabla ya kufukuzwa wahamiaji hao kutoka mji mdogo wa Texas wa mpakani Del Rio, mwanadiplomasia huyo anajulikana kama mtu aliyekerwa sana na kile alichoona kama ukosefu wa hatua za haraka kutoka Washington na uzembe katika juhudi za kuboresha hali nchini Haiti. Fort alimwandikia waziri wa mambo ya nje Antony Blinken akimwelezea kwamba amejiuzulu mara moja kwa masikitiko makubwa na kuomba msamaha wale wanaotaka mabadiliko muhimu. Fort ameandika, sitahusishwa na uamuzi wa Marekani usiojali utu, uamuzi usiokuwa na tija, kuwarudisha Haiti maelfu ya wakimbizi wa Haiti na wahamiaji haramu, nchi ambako maafisa wa Marekani wanabaki ndani kulinda nyumba zao kwa sababu ya hatari inayosababishwa na magenge yenye silaha kwa maisha ya kila siku. Ameongeza kuwa mfumo wetu wa sera kwa Haiti bado una kasoro kubwa na mapendekezo yangu ya sera yalipuuzwa na kutupiliwa mbali au kuhaririwa na kutoa maelezo tofauti na yangu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imemkosoa Fort kwa kujiuzulu katika kipindi kigumu na imetupilia mbali madai kwamba mapendekezo yake ya sera yalipuuzwa. Na kwenye habari nyingine, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza kuwa ushirikiano na ubinadamu visikubali kabisa kuemewa na virusi vya korona. Akizungumza katika mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya Alhamis mjini New York, Rais Samia ameeleza kuwa anaunga mkono maudhui ya mkutano huu unaohimiza kujenga nguvu ya kujizatiti kwa kuwa na matumaini ya kutokomeza COVID-19, kujenga uwezo endelevu kukabiliana na mahitaji ya dunia, kuheshimu uhai wa watu na kuimarisha taasisi ya Umoja wa Mataifa. Rais Samia aliongeza, sio kwa bahati nasibu nimechagua kuhudhuria mkutano huu wa UNGA ikiwa ni safari yangu ya kwanza nje ya Afrika tangu niwe rais. Nimefanya hivi kwa hisia zangu za dhati za kuwa ni muumini na mkereketo wa kujenga mahusiano ya kimataifa katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili dunia yetu hivi leo. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.